Ya kwanza nawapongeza na kuwashukuru mashabiki hawa ambao wameamua kujitoa kwa ajili ya kuipigania Simba yao. Kitu ambacho kinatupa moyo ni kwamba haitokuja siku ambayo Simba ikakosa watu wa kuwasupport. Kwa hiyo watu wamekuja kwa ajili ya kwenda kuisupport timu yao, kwenda kuisupport Simba yao. Nyakati hizi Simba inahitaji sana watu. Nyakati kama hizi Simba inahitaji sana mashabiki. Simba inapopitia nyakati ngumu inahitaji sana watu. Kila siku nasema Simba as a Simba kama timu sio kiumbe hai, lakini ili Simba iwe kiumbe hai lazima ipate watu, lazima iwe na mashabiki. Mashabiki wamekuja, tuko safarini kuelekea zetu Uganda. Kwa hiyo kwa nguvu yetu wana Simba, kwa umoja wetu wana Simba, sisi ndio ambao tunaweza kufuta matokeo mabaya ambayo tumeyapata kule nyuma. Kwa hiyo niwashukuru na niwapongeze wale wote ambao bado wana matumaini na Simba yao. Na of course sisi kama utawala bado tuna matumaini makubwa na Simba yetu. Tuna matokeo mabaya dhidi ya Horoya, tumepata matokeo mabaya dhidi ya Raja Casablanca, lakini bado tunao nafasi ya kufanya vizuri, na nafasi yetu ipo Uganda dhidi ya Vipers. Tukifanya vizuri katika mchezo huo, ninaamini kabisa tutakuwa tumefufua matumaini yetu makubwa ya kusonga mbele safari hii. Na sisi kama Simba tunaamini ya kwamba tunakwenda kufanya vizuri Uganda, pamoja na ukweli ya kwamba mechi ni ngumu. Mechi ni ngumu sana. Vipers wameshaimarika, wameshaanza kuzoea mashindano, confidence imekuwa kubwa. Tumeona mchezo wao wa juzi dhidi ya Horoya, lakini we are a Simba Sports Club. Dhamira yetu, malengo yetu ni kufanya vizuri katika mchezo huo. Ni mchezo mgumu sana kwa sababu ukiachilia mbali fakta nyingine ambazo nimezieleza, lakini Tanzania na Uganda tunafahamiana vema. Uwezo wa wachezaji wa Tanzania na wa Uganda tunalingana, lakini kama haitoshi tunajuana vizuri kweli kweli mpaka majina. Kwa hiyo mechi itakuwa ni ngumu, ni East African Derby, lakini kama Simba tuko tayari kwenda kupambana, kwenda kufia uwanjani, tuondoke na alama tatu.
Nini kinakupa kujiamini?
Ni ngumu, lakini sisi kama Simba tuko tayari kwa namna yeyote ile kuondoka na alama tatu pale Vipers.
Nini kinakupa kujiamini huko zaidi kusema kwamba mna uwezo wa kuondoka na alama tatu?
Kwanza tuna timu iliyokuwa imara, imara sana. Kupoteza, kufungwa na Vipers, kufungwa na Horoya hakutuondolei ubora wetu. Bado tuna ubora wa hali ya juu sana. Lakini kama haitoshi, sisi ni bora dhidi ya Vipers. Japo kwenye mpira hiyo haidetermine sana, inategemea na siku hiyo mmekuwaje kwenye dakika zenu 90. Lakini kama Simba lazima twende na matumaini, twende na moyo wa kufanya vizuri. Na mimi naamini kabisa kwa determination tuliyokuwa nayo, kwa nguvu tuliyokuwa nayo, alama tatu tunaondoka nazo.
Wachezaji 24 ambao wanajiandaa kwa ajili ya safari. Semaje, waambie sasa hivi mashabiki wa Simba hali ya kikosi, lakini pia morali ya wachezaji ipoje kwenda kumenyana vizuri kabisa na Vipers?
Hali ya kikosi iko shwari, tunaondoka na wachezaji 24. Anakosekana Jonas Mkude, anakosekana Nasoro Kapama, anakosekana Mohamed pamoja na Jimson Steven Mwanuke ambao hawako kwenye program ya mwalimu, lakini wengine wote waliosalia wako tayari kwa ajili ya kwenda kuipigania Simba yetu.
Okay. Sawa. Kingine labda semaji, mpo nyuma mpaka sasa hivi, mmepoteza michezo miwili katika michuano kama hii mikubwa, mnakwenda kuvaana na Vipers ambao umesema kwamba wameimarika vizuri na tukitazama mna kariba nao moja. Pengine labda unakwenda kuwa mchezo wa aina gani? Unaweza kutuambia hivyo?
Ni mchezo mgumu sana sana, lakini sisi kama Simba tuko tayari kwenda kufia uwanjani. Tunakwenda na determination kubwa ya kwenda kupambana kweli kweli. Ni mechi ngumu, lakini sisi tuko tayari kupambana iwezekanavyo kuweza kuchukua alama tatu. Tunakwenda kwenye mchezo huu kwenda kufufukia Uganda. Tumepoteza michezo miwili, lakini bado tunayo nafasi, na nafasi hii itakuwa nzuri zaidi kama tukichukua alama tatu pale Uganda. Na mimi ninaamini kabisa kwa ubora wa timu yangu na kwa upambanaji na dhamira tuliyokuwa nayo, Simba sio timu ya kuishia hatua ya makundi. Simba ni timu ya kusonga mbele. Kwa hiyo tunakwenda Uganda kwenda kuamkia Uganda, tuchukue alama tatu, tusonge mbele. Insha Allah, hilo naliamini.
Simba bado na imani semaji, lakini bado kuna maneno mengine ambayo yanazungumzwa kwamba Simba wanaiabisha taifa, lakini ukiangalia Simba bado ana imani ya kufanya vizuri zaidi katika michuano hii.
Ya, sisi tuna imani kubwa ya kufanya vizuri na wala hatuna mashaka. Kufungwa, mtu yeyote anafungwa. Weekend hii kafungwa Al Ahly, kafungwa Wydad. Kwa hiyo ni swala la kawaida kufungwa. Hii ni Champions League, michuano mikubwa kabisa barani Afrika. Kwa hiyo kwenye michuano mikubwa kufungwa ni jambo la kawaida. Yote hayo yameshapita, tumeshazika, tunaanza mwanzo mpya. Ndio maana nasema tunakwenda kufufukia Uganda, tunakwenda kuamkia Uganda, tunakwenda kucheza mpaka tone letu la mwisho la damu kuhakikisha kwamba tunaondoka na alama tatu, na inawezekana. Simba ikiamua lake hakuna kinachoshindikana. Labda mipango ya Mwenyezi Mungu awe amepanga ya kwamba Simba safari hii tusisonge mbele, lakini kwa mipango ya kibinadamu we are ready.
Kila la heri.
Asante sana bwana.